Tabia 8 zinazoua nguvu ya maombi ndani ya mtu. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia tabia 8 zinazoua nguvu ya maombi ndani ya mtu pasipo yeye kujua. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni tabia gani zinazoua nguvu ya maombi ndani mwao? Na wengi wameishia pasina majibu yoyote. Lakini leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kabla tujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie tabia 8 zinazoua nguvu ya maombi ndani ya mtu pasipo kujua. Tabia namba 1 ni tabia ya kughairisha maombi. Hii hutokea pale mtu anapopanga kuomba muda fulani na muda huo unapofika anaghairisha tena na kusema kuwa ataomba muda mwingine. Jambo hili au tabia ya namna hii siku zote huwa inaua nguvu ya maombi pasipo mtu kujua. Ukiwa ni mtu ambaye unaghairisha tabia au unaghairisha ratiba yako ya maombi, unakuta unajipangia kuwa ukiamka muda fulani utafanya maombi, au ikifika muda fulani utafanya maombi, na muda huu unapofika wa kufanya maombi unajikuta labda uko kwenye kazi fulani na unaahirisha tena, unasema unaghairisha tena, unasema utafanya maombi kwa muda mwingine. Jambo hili au tabia namna hii siku zote huwa inaua nguvu ya maombi pasipo wewe kujua. Lakini pia tabia namna hii inaweza kukufanya ukawa mbali na Mungu. Ukiwa na tabia ya kughairisha maombi, unafika muda ambao ulikuwa umeupanga kufanya maombi, lakini unaghairisha, unasema utafanya kwa muda mwingine, basi unatakiwa utambue tabia namna hii siku zote huwa inaua nguvu ya maombi pasipo watu wengi kujua. Ndio maana unaweza ukajikuta hapo mwanzo ulikuwa na uwezo kabisa mkubwa wa kufanya maombi, lakini baada ya kuanza kughairisha maombi unajikuta unakuwa hata ile nguvu ya maombi imepungua kabisa. Kwa hiyo tabia ya kughairisha maombi ni tabia mojawapo ambayo inaua nguvu ya maombi kabisa. Lakini tabia namba 2 ni tabia ya kutokutubu au kuungama dhambi zako mbele za Mungu. Siku zote dhambi ambayo haujaitubia hukutenga mbali na Mungu. Kwa hiyo uko na tabia ya kutokuungama dhambi zako au kutokutubu dhambi zako, yamkini umemkosea Mungu kwa namna moja au nyingine, ila wewe ukawa hauna tabia ya kutubu zile dhambi, basi unatakiwa utambue hizo dhambi huwa zina nguvu ya kuua ile nguvu iliyoko ndani mwako ya kufanya maombi. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya tabia namna hii. Nataka nikwambie tabia ya kutokutubu au kuungama dhambi zako mbele za Mungu huua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 59 na mstari wa 2 imeandikwa nukuu, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi siku zote huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye hautubu dhambi au kuungama dhambi zako mbele za Mungu, basi unatakiwa utambue ya kuwa tabia hii itaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo utajikuta tu baada ya muda unashangaa unakosa hata ile nguvu ya kufanya maombi, unakosa ile nguvu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ambayo hujaitubia au ile dhambi ambayo hujaiungama mbele za Mungu siku zote huwa inaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Lakini tabia namba 3 ni tabia ya kutokuwa na ratiba maalum kwa ajili ya maombi. Tabia ya namna hii huwa inaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo ukiwa tabia kutokuwa na ratiba maalum kwa ajili ya kufanya maombi, ukawa ni mtu ambaye hauna ratiba maalum kwa ajili ya kufanya maombi, basi unatakiwa utambue tabia namna hii huwa inaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Siku zote kile ambacho hujakipanga hujikuta unakipuuzia. Jambo lolote usipolipanga utajikuta ile jambo lile unalipuuzia. Kwa hiyo usipokuwa na ratiba maalum kwa ajili ya kufanya maombi, basi unatakiwa utambue kuwa tabia namna hii siku zote huwa inaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Lakini tabia namba 5 ambayo huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko. Tabia namba 4 ambayo inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako ni tabia ya kufanya maombi bila neno la Mungu. Siku zote maombi yenye nguvu ni yale maombi yaliyoambatana na neno la Mungu. Neno la Mungu huchochea imani, umakini na upatanisho katika maombi. Kwa siku zote ukiwa ni mtu ambaye unafanya maombi bila kusimama neno la Mungu, bila ile jambo kulisimamia neno la Mungu, basi unatakiwa utambue tabia namna hii huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Ni muhimu unapokuwa unakwenda mbele za Mungu ukawa una uwezo wa kulitumia neno la Mungu kusimama kwenye maombi yako. Ndio maana Mungu anasema leteni hoja zilizo nzito, leteni hoja mbele zangu mpate kupewa haki zenu. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu na neno, basi jambo hili litakusaidia, litakufanya uwe na nguvu ya maombi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una tabia ya kufanya maombi bila kuwa na neno la Mungu, basi unatakiwa utambue tabia hii itaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Lakini tabia ya tano ni kuwa na tabia ya kuwategemea sana watu wengine wakuombee kuliko kuweza kujisimamia wewe mwenyewe. Unapokuwa na tabia tu ya kuwategemea wachungaji, manabii au waombezi, hujenga utegemezi wa kiroho, na jambo hili linaweza likasababisha ukawa dhaifu kiroho na likaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, Mungu huhitaji wewe pia uwe na mawasiliano ya yeye kwa njia ya maombi, sio maombezi tu. Mungu anakuwa anahitaji uwe naye, uwe na mawasiliano na yeye. Mungu anahitaji uwe na ukaribu na yeye kwa njia ya maombi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye kila kitu unahitaji uombewe, kila kitu, yani huwezi ukajisimamia, hauna muda wewe kuwa na hauna muda wewe kusimama kuanza kuomba, kutengeneza mawasiliano yako na Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye unategemea kila kitu uweze kuombewa tu, huwezi kujisimamia wewe mwenyewe, basi unatakiwa utambue tabia ya namna hii huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Kwa sababu Mungu pia anahitaji apate muda wa kuzungumza na wewe binafsi. Mungu anahitaji apate muda wa kukusikiliza. Mungu anahitaji apate mahusiano na wewe, awe na mahusiano na wewe kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapenda kutegemea tu kuombewa, hupendi kujisimamia wewe, basi unatakiwa utambue kuwa tabia hii itaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Lakini tabia namba 6 ambayo inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako ni tabia ya kuomba bila kupata muda wa kumsikiliza Mungu anakusemesha nini baada ya maombi. Ni hii tabia ya kupata muda wa yani ni tabia ya kuomba bila kupata muda wa kumsikiliza Mungu anakusemesha nini. Siku zote maombi ni mazungumzo ya pande mbili na sio hotuba ya upande mmoja. Unapokwenda mbele za Mungu, usifanye maombi ya hotuba, bali fanya maombi ya mawasiliano. Unajua siku zote maombi ni mazungumzo kati ya pande mbili. Maana yake unapomwomba Mungu na Mungu pia anakusemesha. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya maombi ya hotuba, yani unakwenda kumhutubia Mungu, hutaki kumsikiliza Mungu, basi unatakiwa utambue tabia namna hii huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokwenda kufanya maombi, ni muhimu kupata muda wa kumsikiliza Mungu. Okay, nimefanya maombi na Mungu anasema nini? Kuna muda Mungu anahitaji kukusemesha. Kuna muda Mungu anahitaji kuzungumza na wewe. Watu wengi wamekuwa wakifanya maombi ya hotuba, anakwenda kumhutubia Mungu kwa sababu hotuba huwa inatoka kwa mtu mmoja, lakini wengine wanakuwa wasikilizaji. Siku zote usifanye maombi ya hotuba unapokwenda mbele za Mungu, bali fanya maombi ya mawasiliano. Maana yake maombi ni mawasiliano kati ya pande zote mbili. Usipende kusimama tu na kwenda kumhutubia Mungu na ukimaliza unaondoka. Hapana, unatakiwa uhakikishe unapata muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini. Lakini tabia ya namba 7 ambayo inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako ni tabia ya kutokusamehe na kuwa na kinyongo kwenye moyo wako. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25 imeandikwa nukuu, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo tabia ya kutokusamehe na kuwa na kinyongo kwenye moyo wako, tabia namna hii siku zote huwa inaua nguvu ya maombi. Ukiwa unakwenda mbele za Mungu umewaweka watu moyoni. Ukiwa unakwenda mbele za Mungu una kinyongo, una uchungu ndani mwako, tabia namna hii siku zote huwa inaua nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Lakini tabia namba 8 ni kutokuwa na tabia ya kumshukuru Mungu katika maombi yako. Unapokuwa mtu wa kupeleka maombi tu pasipo shukrani, tabia hii siku zote huwa inaua ile nguvu ya maombi iliyoko ndani mwako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba comment chini, andika nimejifunza zaidi. Mungu akubariki wewe ambaye pia utatumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akajibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Amen. Nakupenda sana, tukutane kipindi kijacho.